Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, Raila Odinga's presence at the burial of Mukami Kimathi has finally elevated him in the eyes of the Kikuyu or people of Mount Kenya region. His speech was well guided with a lot of wisdom in it, which made the Kikuyus to understand the relation he has had with number one, the person who has just died, Mukami Kimathi. His explanation shows the love that Raila Odinga and the care he had for the Mau Mau fighters and some of the leaders from Mount Kenya region. Unlike what Gachagua would want to paint in that burial, and the way he took, like he has been there for this family, that he has been there for the late from the time since and memorial. Sasa Raila ametofautisha kati ya maji na mafuta. In his speech, he was able to remind those who were attending this service that the late approached him to take the grandson to India to further his education. That was 20 years ago. Raila did so to make sure that the grandson is going to further his education in India. But by bad luck, he died. Apart from this, still, the deceased reached out to Raila Amolo Odinga and requested him to help her get a house. By then, she was living at Korogocho. Then later, Raila Odinga, in his own wisdom, went further to buy her a home through National Housing Corporation at Athi River. So right now, as she has died, she had a home gifted by Raila Amolo Odinga. Sasa, wakati huyu mama alikuwa anauliza Raila amsaidie mjukuu wake asome, Gachagua alikuwa wapi? Swali lingine lenye watu wamejiuliza kwa ile matanga, wakati huyu mama alifikia Raila akamuuliza amjaribu kumnunulia nyumba, Gachagua alikuwa wapi? Beside all this, Raila went further to narrate other stories that has been able to link the Luo to Kikuyus and Kenyans at large in struggle for independence. That alone was a big score for Raila Amolo Odinga. There is a lot he has explained, and again, he has gone further to talk about the issue of high cost of living. Surprising is that in every statement Raila Odinga gave out, the crowd was so much active, and again, people were so much happy with Raila Odinga, especially when he touched on the issue of high cost of living. He's the only man who faced William Ruto in the eye and told him the truth, ya kwamba hawa watu wanaumia, cost of living iko juu sana. Raila went further also to recognize some of the leaders that he went there with, Maina Njenga being one of them, and surprising, there was celebration. The crowd received Maina Njenga overwhelmingly. It is an explanation of something that people should start learning about. Gachagua is one man under siege. I want to leave you with a speech from Raila Odinga. Listen to the end and please drop your comment, and see you in our next video. But again, just remember to subscribe.
Haya, rafiki yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto, waombolezaji wote ambao wamefika siku ya leo, Muriega Muriega Ringi, tumekuja kwa hafla muhimu zaidi, hafla ya kusindikiza mama wetu Maitu Mukami Kimathi. Ndio sababu nimekuja. Kabla sijaendelea mbele, nataka nitambulie wale ambao nimekuja nao hapa. Niko hapa na Bwana Jeremiah Kioni, Secretary General ya Jubilee Party. Niko vile vile na aliyekuwa gavana wa Murang'a, Bwana Mwangi wa Iria. Upande lingine niko vile vile hapa, sijui mzee Gitu Kahengeri alitambuliwa. Gitu Kahengeri ambaye ndio ni mwenyekiti wa veterans wa Mau Mau. Vile vile tuko hapa na kijana kutoka hapa anaitwa Maina Njenga. Sasa siku ya leo ni siku muhimu sana. Nataka kutoa shukrani kwa serikali kwa kutambua mama na kusema hii hafla itakuwa hafla ya kitaifa. Lakini nataka kuwakosoa. Bwana Gachagua alisema ati a national funeral, lakini bendera haikuwekwa nusu mlingoti. There must be the flag must be flown at half past if it's a national funeral. Pili, mama huyu alikuwa anawasia, alisema angependa siku ambayo anazikwa hapa ili mzoga ya mwili ya bwana yake itolewe kule Kamiti Prison, iletwe hapa izike pamoja na yeye hapo kando yake. Hiyo ni wish yake ambayo ingawaje haijafanyika hapa, mimi nataka kuambia waangalie hiyo maneno ifanyike. Naleta risala ya rambirambi ya rais aliyestaafu Uhuru Muigai Kenyatta, ya Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, wote wameleta risala ya rambirambi. Huyu mama ni rafiki yangu. Ukiona katika hiyo kitabu mko naye hapa, utaona picha hii ambayo tunapiga na yeye, moja yao. Hiyo picha ilipigwa katika boma hii. Nimekuwa boma hii sio mara moja. Evelyn yuko hapa, anajua mambo haya yote. Vile vile tumekuwa naye mpaka kule pale ambaye Kimathi alishikwa, pale alipigwa risasi. Tumeenda naye pale ambapo jamaa wanasema nataka iwe museum pamoja na yeye. Nilipoenda kumwona yeye mwaka jana, alikuwa anaugua kule Korogocho. Akaniambia mimi yeye amechoka kuishi katika nyumba ya kukodisha. Nikamwambia tunatafuta yeye nyumba. Na tukatafuta nyumba ya National Housing Corporation kule Athi River. Nilinunua yeye nyumba kule. Tulijuana na yeye miaka 28 iliyopita. Alikuja kwa ofisi yangu, akaja na mjukuu wake ambaye alikuwa anaitwa Dedan Kimathi Junior. Akaleta huyo kijana. Kijana alikuwa anataka kwenda kusoma huko India, na mimi nikamsaidia kijana akaenda India. Alipokuwa kule India alikuwa ananiandikia mimi barua mara kwa mara vile yeye anaendelea. Nikamwambia soma vizuri kabisa, wewe ndio Dedan Kimathi ambayo inakuja sasa. Akasoma mpaka akafuzu, lakini bahati mbaya alipomaliza, ilikuwa anatarajia kuja hapa, akapata ajali huko. Ati alishika stima akachomeka na stima na akafariki. May the Lord rest his soul in eternal peace. Sasa huyu mama yeye vile imesemekana hapa alikuwa ni mpigania uhuru yeye mwenyewe. Yeye ndio sababu yeye ni shujaa. Si sababu tunasema yeye tunamuita yeye hayati. Yeye alipigania uhuru, yeye ni Field Marshal. Field Marshal Mukami wa Kimathi. Yeye mwenyewe waliteswa kabisa na wabeberu. Na Mau walijitokeza wakaenda msituni kupigania uhuru.
Kulikuwa na sababu inajulikana. Uhuru wa nchi yetu ililetwa kwanza na juhudi ya Mau Mau. Kuna wengine ambao wako msituni ambao walipigana, wengine katika vyama vya ufanyikazi, wengine katika vyama vya siasa, katika bunge na kadhalika. Juhudi haya yote ilileta uhuru katika taifa letu. Lakini vile mwingine amesema hapa, Mau Mau ambao walipigana hawakupata riziki. Wale makaragosi ambao walikuwa na ramba matako ya mzungu, wengi wao ndio wakapata hata mashamba, wale ambao walikuwa wanapigania home guards and loyalists ya mzungu. Sasa wakati imewadia ya kukumbuka hao watu. Kwanza tulipokuwa kwa serikali na Bwana Kibaki, tukakubaliana kwamba Mau Mau itolewe kwenye orodha ya ile vyama ambayo inaitwa terrorist organizations. Ndio sisi tukatambua Mau Mau kama a liberation movement wakati huo. Baadaye wakawa wao wana kupitia kwa chama chao kiongozwa na mzee Gitu wa Kahengeri huyu, wako nataka ridhaa kutoka kwa serikali ya Kiingereza, wakaajiri mawakili, wakashtaki serikali ya Uingereza katika mahakama kule Uingereza for the compensation ya Mau Mau. Lakini sasa kesi ilikuwa inaendelea inaendelea, gharama ilikuwa juu, wakaja kwangu mimi nikaenda kama waziri mkuu Uingereza, nikaongea na waziri mkuu wakati ule David Cameron katika ofisi yake namba 10 Downing Street, nikamweleza ya kwamba hao watu walipigania uhuru, wengine waliteswa, waliwekwa kwenye madetention na kadhalika, wanataka ridhaa. Tukamshauria na yeye, bwana akakubali. Tukakubaliana na out of court settlement kwa mambo ya Mau Mau. Sasa ikalipa shilingi bilioni 2. Tena akakubali kujenga monument ya ukumbusho ya Mau Mau. Hiyo monument walileta pesa, wakaajiri kandarasi, na mimi mwenyewe nilienda pale Uhuru Park, Freedom Corner, tukaja kukumbuka Mau Mau, msaada ya serikali ya Uingereza. Kwa tunasema shukrani. Sasa huyu mama alienda katika msituni, walikuwa na sababu. Kiko mambo ya vita iko mara mbili. There's two types of violence. Bwana Mandela, Nelson Mandela alipokuwa anashtakiwa kule mahakamani ya Afrika Kusini, alipokuwa anajitetea katika mahakama ya Rivonia, alisema, mimi sipendi mambo ya fujo. I detest violence because violence begets violence. There are two types of violence. There's what you call oppressive violence, but the violence which the system uses against the people. And then there's another type of violence that is called defensive violence. That is the violence which people use to defend themselves against oppression. The two are not equal. When the police disperse innocent citizens who are demonstrating, that is called oppressive violence. When the people defend themselves by throwing stones, that is called defensive violence. The two are not the same. We have said our country, that this Mau Mau used violence to defend our country. And in doing so, Our country obtained independence. We must therefore create a lasting system that will ensure that we never get back again in a situation where people are going to be oppressed. We must create a society that is understanding and caring. We must not look at each other as enemies. We must not deal with this issue called ethnicity or tribalism. When Kenyans were fighting for independence, there was no tribalism. People were all united as one people. Mau Mau were detained in Hola, in Manyani, and several islands on Lake Victoria. There's an island of Lake Victoria called Oyamo Island at Mageta. Kina Waruru Kanja walifungwa huko. Walikuwa wanatolewa asubuhi, wanaletwa kufanya kazi kwa barabara, jioni wanarudishwa huko. Lakini siku nyingine hao Mau Mau, maana yake walikuwa wanateswa na mzungu mmoja hapo, alikuwa anaitwa Kamongo. Walimpiga huyo bwana Kamongo mpaka umuua. Sasa serikali ikaleta maaskari wanatafuta hao watu huku kwetu. Ndege ilikuja, alafu wanasema katika redio ati Mkikuyu, Mmeru na Mwembu ni watu hatari. Ukiona mmoja amekuja karibu, piga ripoti kwa polisi mara moja. Hii ilikuwa porojo ya wabeberu. Lakini wale wapigania uhuru waliwaambia wananchi ya kwamba Wakikuyu ni watu wetu. Walisaidiwa mpaka wakapita mpaka waingie kule Uganda wakaenda. Wakati huo kulikuwa hakuna ubaguzi. Wakenya wote waliungana pamoja kama kitu kimoja. Jaramogi alienda katika bunge akasema, Mr. Speaker, Jomo Kenyatta and all those who were detained with him were and are the true leaders of our country. And their continued detention by the colonial government offends the consciousness of our people. Wakati huo wengine wa Afrika ambao walikuwa wabunge walimkanusha Jaramogi, wakasema ati those people were leaders at that time but were not elected by anybody. We are now the current leaders. Lakini Jaramogi alisimama imara, Wakenya wakaungana pamoja. Watu wa Murang'a wakasema Jaramogi amesema ukweli. Eldoret wakasema ukweli. Mombasa wakasema ukweli. Ndio kaanza mambo yanaitwa Uhuru na Kenyatta, mpaka uhuru ikapatikana. Uhuru wa Kenya ilikuja kwa sababu ya umoja wa Kenya. And we want Kenyans to continue to remain united. And Kenyans will unite, we must also speak truth to power. Mwambie truth to power. Hapana tishwa, hapana ogopa. Unaogopa nini? Lakini unaogopa. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio, si waendawazimu. Sisi si waendawazimu, tunaweza tu kuelewana. Tunaweza tu kuelewana. Sivyo? Huyo bwana senator ananiambia mimi ati yeye amekuwa na saba, ameangalia saba. Si nani alituma yeye afanye saba? Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Yeye ananijua mimi. Kwa hiyo sasa ile akipiga kelele huko mimi naangalia tu. Najua atapoa. Sisi tumesema tumetuma sasa watu wetu jopo kazi. Yeye ameleta watu yake na tumeleta watu yangu. Bana sawa sawa. Lakini sasa mimi naongea hiyo kweli. Gharama ya maisha imepanda. Hapana leta ushuru mingi zaidi. Hapana ni weka tena mzigo mwingine juu yake. Punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe.
Mimi niliweza kuambia wewe tu, punda amechoka, tutaongea wakati mwingine. Asanteni sana. Mungu aweke mema.